Darasa lolote lolote, si chekechea, si shule ya msingi, si sekondari. Yaani neno shule ndio kwanza kaianzia chuo cha Biblia. Na tumemaliza wote vizuri na Mungu anaendelea kumtumia, ni mchungaji. Usiweke kisingizio kwenye elimu. Jamani, tuko sawa hapo? Leo watu wanavishwa magunia yenye chumvi na kutandikwa viboko vya kweli kweli, kisa shule hamna. Huyo anayejiita sijui aposto, sijui nani nani nani, majina lukuki, yeye mwenyewe shule hajenda, hao washirika nao pia shule hawana, wanaishia tu kupakazana pilipili, upupu, chumvi na kupigana vikofi vya maana, kupigana ngumi za tumbo na kuumizana tu, kupigana na vyuma. Tatizo shule, wala sio kwamba Roho ndiye anayewaongoza kutumika namna hiyo. Tatizo shule. Dr. Makukula, akitokea mtu miongoni mwetu kaenda kuanzisha huduma, halafu analeta mpango wa pilipili, chumvi na sukari na nini maandazi, huyo mtu inabidi tumshtakie vizuri tu. Maana yake mimi sielewi wala sidhani kama tulijifunzaga hayo mambo, yeye atakuwa akayatoa wapi? Asituharibie kazi ya Mungu hapa nchini. Kama anataka pesa si aombe tu basi, ama aende kwenye mashirika ya mikopo. Kama ukifanya hayo ni lengo kupata fedha, nenda kaanzishe biashara. Jamani, tuko sawa? Lakini unapokuja kwenye kazi ya Injili, nenda darasani. Halo, usiweke visingizio. Nilikuwa sijui kwamba hivi hairuhusiwi kwetu. Umeitoa wapi? Naongea na watu ambao ndio wachungaji. Hawa lao limesha tayari ni wachungaji na tayari hawatumii mambo ya hayo tunayoyasema. Wewe usije kusaidia Lucifero kufanya yasiyo ya Kristo. Halo, tuko sawa sawa? Tumalize namna hii. Kaka yangu, hata kama hujasoma, maisha yako pale pale. Haleluya.
Amina.
Dada yangu, hata kama hujasoma elimu dunia, bado maisha ni pale pale. Mungu bado anakuhitaji, Mungu bado anakupenda, Mungu bado ana mpango mzuri na wewe. Maisha yako hayatakuwa eti kwa sababu sikusoma nitakuwa tu hivi katika hali ya ufukara, masikini, kunyanyaswa, ujinga ujinga, sijui kuonewa onewa, sijui kitu gani. Hayatakuwa hivyo dumu daima. Yupo Mungu tuliyemwamini anayeweza kubadilisha habari zako, anayeweza kubadilisha historia yako, anayeweza kubadilisha maisha yako, anayeweza kubadilisha uchumi wako, anayeweza kubadilisha na viwango vyako. Wanaosema leo hufai wakungoje kesho, wanaosema leo wasomi wakungoje kesho, wanaosema leo wewe ni mjinga wakusubiri kesho. Maana ni kama Daudi, maana ni kama Yusufu, maana ni kama Nguya. Shule ya msingi failure, leo ni profesa. Hakuna kushindwa katika Yesu. Haleluya. Shule ya msingi nimetokea mtu wa 9, najihesabu nimefeli. Lakini kufeli kwa shuleni darasani sio mwisho wa maisha. Haleluya.
Amina.
Nimefeli NHA, lakini sijafeli rohoni. Amina, amina. Nimefeli kule kwenye msingi, lakini ule unaitwa ni msingi. Msingi hata ungekuwa mzuri vipi bado utafukiwa. Kuna msingi unaoacha wazi, lazima ufukiwe, hata ungeulemba vipi. Wataweka hapo mawe, tofali, nini nini, mwisho yote wanaifukia. Kushindwa kwako sio mwisho. Haleluya. Wala hivyo ulivyo haina maana ya kwamba Mungu hakuoni. Ninarudia kwa msukumo, Mungu uliye naye, Mungu ninayemwamini, haangalii viwango vyako vya elimu ulivyo navyo leo juu ya hatima ya maisha yako. Hata kama leo unasema kila aliyekuja kuongea na mimi hatimaye akanyamaza kimya, nikwambie mengine Mungu kakunusuru. Yawezekana ungenunua gari chakavu. Sijui kama unanielewa pale.
Inawezekana ungeuziwa mbuzi ndani ya gunia. Tena mshukuru Mungu mara milioni, nina vithibitisho vya hilo. Bwana ana mpango na wewe. Amina, amina. Siku usiyoitarajia, ukumbi huu utajaa maua na vigeregere na mapambo na miziki na watu kibao, suti zitajaa, ili kusema leo dada fulani amevunja ukimya, amevunja upweke, amevunja kudharauliwa, amevunja, amevunja. Leo ni tangazo la kuolewa kwake. Haleluya!
Amina.
Ninamjua Yesu aliye Yesu wa milele mbinguni, hanaga mafelia, kwa sababu amesema mimi ndiye Mungu nitakayewapigania na ninyi mtanyamaza. Sasa tunaposema vikwazo, maana yake kikwazo ni adui. Sasa wale maadui zako Bwana atapambana nao. Alo, tuko sawa sawa? Hata kama ungekuwa na shepu, sijui Kiswahili inaitwaje neno shepu, na hata kama huna sura, yaani wanasema akienda kama anakuja na akija kama anaenda kiubavu ubavu, huyo huyo. Nikupe ushuhuda mdogo. Mwaka 89 90, yani 89 90 mpaka 91 mwezi wa 5 au wa 6, nikiwa Kinondoni kwa mzee Robert Zakayo Swai. Kifupi cha maneno, kuna dada kwenye timu yetu ya maombi na uinjilisti alikata tamaa ya kuolewa. Kwa wakati ule alikuwa na miaka 31 au 33. Kantajia sasa kama sio 31, 33 kwa mwaka 89. Kwa ajili ya mifungo yetu mingi ya mara kwa mara mpaka huu umebonyea huu. Na kwa vile mwenzangu mia ana umbo jembamba, jumlisha na kushinda na njaa kwa ajili ya kumtafuta Bwana, amekuwa lula. Sikutania, alikuwa anaishi Mikocheni. Mikocheni ndio nyumbani. Sasa kifupi cha maneno, mwisho wa yote akavunja ukimya, akasema hivi kweli Mbuya mimi nitaolewa? Nikamwambia sikuambii ndio au sio, nipe muda nimuulize mzee. Tukiwa Moroko tumeshavuka ile njia panda, sasa tunaingia upande wa pili kwa tunaita Bagamoyo ya zamani. Akanitwanga hiyo swali na mimi likanigonga ndi, nikasema hapa halitakiwi jibu la mihemko. Mungu kanisaidia. Kesho kutwa tulipokutana, kesho kutwa yake Mungu akanambia mwambie, muda si mrefu ndoa yake inakwenda kufanyika kanisani. 91 hiyo sasa, mwaka 90 ndio. Huku mimi nikiwa nashindana na yule aliyeniambia kwamba nimwambie muda si mrefu ndoa yake inakwenda kufanyika kanisani. Wakati dada ana miaka sijui 10 na ngapi kwenye wokovu na yuko hapo hapo Kinondoni. Kifupi vijana wote pale wanamjua na hawamtaki. Kila harusi yeye msindikizaji. Siku hiyo nikamwambia Bwana, juzi uliniuliza swali, ngoja leo nikupe jibu. Mungu kanambia utaolewa. Kwani atakayenioa nani? Simjui. Anatokea wapi? Na ni kweli sijui. 91 mwezi wa 6 nikaenda zangu Zanzibar kama misionari. Mwaka 93, 93, 92, rafiki yangu mmoja akanitumia ujumbe kwamba aisee Mbuya, yule jamaa yako fulani harusi yake ilikuwa mwaka jana, maana yake mwaka 92. Aliyemuoa ni tajiri ambaye kaka yake ana meli baharini. Sijui kama unaipata hapo. Yaani kaolewa na tajiri kuliko wote waliotanguliwa kuolewa pale kanisani. Hizo bashasha bashasha zake za siku ya harusi, magari hayajulikani Moroko yamekunja kona mangapi, na huku kanisani bado hayajatoka. Bibi harusi gari lake watu wanalitafuta. Usikate tamaa. Amina, amina.
Tajiri, na mimi namjua na ni kweli namjua, jamii moja ya kitajiri Wachaga, ingawa wote ni Wachaga, lakini ukimuuliza huyu dada mwenyewe darasa la ngapi? La saba. Kazi hausigeli. Wapi? Kwa mtu mmoja wa UNICEF, na wafahamu vizuri, na nyumbani kwao na ugali wao nimekula. Watu ambao hawakutarajia. Kwa nini huyu tajiri hakuoa dada linalotoka kwenye familia za kitajiri? Mungu akiamua kuvunja vikwazo, hakuna atakayesimamisha. Halo? Na kipindi chote tulichokuwa karibu kwenye kikundi chetu cha maombi na uinjilisti, tulikuwa tunakwenda Songea, Tanga, wapi, kama kikundi cha watu mchanganyiko, na mimi ndio mwinjilisti wao pamoja na mama yake, yani tajiri yake huyo dada. Sasa wengi wakajua labda kwa ule ukaribu wetu pengine mimi ndio ningemchumbia, kumbe wazo sina. Hata wasipokuona yupo anayekuona. Sijui kama unanipata kidogo. Mimi nikwambie, kufeli leo ndiyo kunakokutia wivu kusudi Mungu akuinue kihalali. Ni kama vile Mungu anasema hujaelewa. Unajua, unapokata tamaa, yani kwa jambo unalolikatia tamaa ndilo Mungu analo lipango la hilo hilo ambalo unasema litawezekanaje. Mungu anasema hili hili lililo gumu ndipo linapotaka kujionyesha kwamba ni mwenye nguvu zaidi ya wanadamu, zaidi ya wafalme, zaidi ya roho zote. Yaani usimweke Mungu kwenye dalili zinazofanana na ukweli. Mungu afanye maeneo ambayo wanadamu wanaweza kufanya wenyewe. Sijui kama unanipata kidogo. Ili Mungu aingilie kati, tunaita hilo jambo ni muujiza. Na ili liwe muujiza, manake akili zangu profesa zimedunda, hapo itakuwa muujiza. Lakini kama nina uwezo wa kulitatua, sio muujiza huo. Kaolewa na Masamo, wale wa miaka hiyo. Tajiri mmoja alikuwa anaitwa Masamo hapa Dar es Salaam, Masamo Mchaga, sio siri. Mtu ana meli ya uvuvi baharini, unamlinganishaje huyo? Halafu kaenda kumwoa mdogo wake, kamuoa mtoto wa darasa la 7 au sigeli. Mungu anaweza. Twende tumalize. Ili Mungu aonekane ni lazima uviondoe vikwazo. Sema kuondoa vikwazo. Ili Mungu aonekane, yawezekana kikwazo kibovu kuliko vyote ni akili zako mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe unajitamkia kushindwa. Sasa Mungu aanzie wapi? Kama wewe mwenyewe unasema mi mwenyewe shapeless, mi mwenyewe sina mbele wala nyuma. Mungu anataka kwanza uondoe hiyo kuto kujiamini, iweke kushoto, halafu mwambie jinsi nilivyo mimi ndiyo mzuri kuliko wazuri wengine wote, maana nilivyo mimi hakuna aliye kama mie. Halo? Na ni kweli kabisa, hivyo ulivyo ni wewe tu. Na mtu atakayeleta posa ni kwa sababu kaona wewe ni wa kipekee. Halo? Ni ngumu sana kumtafuta ama kumtambua mtu ambaye yuko kwenye sare, na wenye hiyo sare ni wengi kwa mara moja. Kumtafuta unayemtafuta ni vigumu sana kumpata haraka, lakini yule ambaye hana sare kumuona ni vyepesi sana. Yaani wewe unayejisema mimi nina kasoro, Mungu jicho lake liko kwako, kwa sababu anajua huyu hana msaada, huyu hana msaada, huyu hana msaada. Kila ukienda Mungu anasema huyu jicho langu litakwenda na yeye, shambani nitakwenda na yeye, Dar es Salaam nitakuwa na yeye, Lindi nitakuwa na yeye, Kigoma nitakuwa na yeye, Mtwara nitakuwa na yeye, maana msaada wake hautoki kwa watu wanaotafuta warembo. Huyu si mrembo, urembo wake ni Kristo aliye ndani yake. Ye. Sasa wewe watafute wanaopiga lipstick, sijui rangi za magari, sijui grisi iliyomwagika mpaka kichogoni, halafu kesho utamfuata jumbe 10 ya kusaidie kuamua. Halo?
Tafiti kabisa zimebaini ya kwamba walio na muonekano mzuri ndio watukutu kwenye ndoa. Kweli si kweli? Muujiza wako upo. Nashawishika kukwambia tarehe ya leo iandike kwamba Desemba ya 24, sio mhubiri alisema, Bwana alisema na mimi, muujiza wangu upo.
Amina.
Sijui ni muujiza gani, silengi kwa wadada wala kwa wababa. Yeyote yamkini kuna mtu ili neno linamlenga. Muujiza wako upo. Cha kwanza ni kuondoa tu vikwazo. Wakati mimi nasoma, nikwambie ule ukweli na Mungu shahidi. Hivi vidude vispika nilikuwa navyo 12, 12 kwa hesabu. Hayo mazagazaga mengine kasoro hizo ngoma na iPod. Lakini sijui mixer hapa, vyote nilikuwa navyo. Kwa ajili ya shule nimeuza vyote ili nipate ada. Nikasema nimefeli kwenye shule ya msingi, lakini sitafeli kwenye theolojia. Sijui kama unanipata kidogo hapo. Vilivyoondoka ni spika ambazo madukani zipo. Nilichopokea ni elimu ambayo leo naifanyia kazi kwa usahihi katika Mungu. Kubaki na spika halafu mimi ni mjinga, mwisho ningeangukia kwa wapiga chumvi. Sijui kama unanipata hapo. Ningeonekana sifai kwenye huduma, ningeonekana sifai katika jamii, ningeonekana sifai kwa Mungu. Japo ningepata fedha ya haramu kwa lugha rahisi. Pointi yangu, inawezekana kabisa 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 kwenye utumishi wako ukaingiza na elimu na Mungu akakusaidia. Jamani, mama Makukula mbona ni mtu tu wa kawaida? Si huyu hapa, na mwenyekiti wake wa darasa tunaye hapa, mwenyekiti wa KUCCPS yuko hapa, ni kijana wake, anajua yote. Lakini mama mtu mzima kama huyo mpaka kafika kumaliza. Mungu anatafuta wanyonge ili awainue. Siku ya mahafali juzi Kampala, yule profesa aliyewapa vyeti akawa ananiambia hivi, Mbuya, huyu mama kwa umri huu kweli kakaa darasani ama umembeba beba tu hajakaa, badala yake tu umempa cheti? Nikamwambia mkubwa, kitabu chake alichoandika hiki hapa. Bonge la msomi huyu mama hapa, usimuone poa. Sasa we miaka yako 40 unajifanya umri umeenda kulinganisha na namba ile. Sijui kama unanipata hapo. Usikate tamaa. Kama leo ni dokta na wewe kesho ni dokta tunayekutarajia. Haleluya. Inawezekana. Kwa nini usiwe wewe? Kwa nini usiwe wewe mchungaji mwenye elimu? Kwa nini asiwe wewe mtu mwenye jina kubwa? Kwa nini asiwe wewe mtu mwenye maisha mazuri? Inawezekana. Kwani walioweza wamewezaje? Yesu aliye naye ndio uliye naye. Roho aliye naye ndio uliye naye. Baba waliye naye ndio uliye naye. Inawezekana. Haiwezekani ukae tu kwa kujivunja vunja moyo mwenyewe kwamba mimi bwana sina kitu, sina biashara ya maana, sina nini, sina nini. Hizo sina zote mtwishe Lucifero, halafu umekamata bakora ya chuma, mwambie ninakukimbiza na gunia la misumari, na huku sema sina, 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 akimbie yeye na sina zake. Wewe akuache na ipo, naweza, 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 ipo na yani chochote kinachosema naweza,